Yaani nimeota mwanamke ananikimbiza, ananiambia eti ataniua.
Ikawaje?
Basi kanikimbiza, ananiambia ataniua, mwisho wa siku nikashtuka.
Bwana, hizo ni ndoto tu bwana dadangu. Tuendelee kula. Sawa?
Ah, mimi hata
Ndoto tu bwana.
Hello, Baruti hapa anaongea. Yes.
Nilikuwa nauliza upo ofisini kwako?
Ah, hapana, siko ofisini, niko site kidogo. Lakini muda sio mrefu nitakuwepo ofisini.
Sasa nilikuwa nakwambiaje?
Yeah.
Kuna zile kontena tatu zimeshaingia hapa bandarini, tunafanyaje?
Okay, sasa jambo zuri sana. Sasa fanya hivi. Yaani wewe fanya kila kitu. Sawa? Fanya kila kitu, mimi nitakapokuja mimi nakuwa nalipia tu. Huwa haina shida. Au vipi kaka?
Haina neno.
Nitashukuru sana kama utafanya hivyo kaka.
Haya, kazi njema.
Haya, asante nawe pia.
Haya.
Okay.
Zilikuwepo hapa. Shangaa sizioni. Jamani. Yaani damu zilikuwa zinatokea kule. Yaani zimechuruzika hivi mpaka ndani. Jamani. Yaani nakwambia zimetokea kule getini. Yaani zimetokea huko. Unaona? Kuanzia hapa getini hapa. Hapa.
Unajua nashindwa kuelewa ni nini tatizo.
Lisa rafiki yangu, haya yote ni majaribu ya wanadamu.
Majaribu ya wanadamu. Kivipi?
Unajua nini Lisa, Mungu ametuumba katika makundi haya mawili.
Yeah, hiyo nalifahamu.
Ana kama nimechelewa kidogo. Karibu dada.
Oh.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Siku nyingi yani hujaja kutembelea.
Yes. Ukafikiri ameacha vitu vya
Hamna dada, ni siku nyingi kweli.
Acha we.
Karibu. Chakula kimeshaiva.
Nilikumisi shosti.
Kila kitu. Yaani kila kitu kiko clear. Kwa yaani leo. Kwa nimalize tu au
Nenda tu nitakuita.
okay, yani kama kutakuwa bado
Maji yaache hapo.
Acha we.
taniita eh?
Una vituko wewe.
Nakumisi.
Haya bwana.
Msichana ni nani?
Tuendelee bwana.
Unaona sasa, Mungu ametuumba sisi binadamu katika makundi mawili.
Ya hilo nalifahamu. Mungu sikatuumba wanawake na wanaume jamani au?
Sipo huko Lisa, sipo huko rafiki yangu. Makundi haya ambayo ninazungumzia mimi, kundi la kwanza ni kundi la watu wema, na hawa siku zote ni wapole na wacha Mungu. Lakini kundi la pili, Lisa, hili ni kundi la watu wabaya kama vile wachawi ambao wanaweza wakainyofoa roho yako na kuitoa mara mara moja.
Utanisaidiaje rafiki yangu?
Lisa ni rafiki yangu wa kitambo, na mimi kama rafiki yako ni jukumu langu kukusaidia.
Nashukuru kama utanisaidia.
Nisipokusaidia wewe, nitamsaidia nani mwingine? Na msaada ambao ninataka nikusaidie, nina uhakika matatizo yako yote yatakwisha.
Nitashukuru rafiki yangu.
Amini nakwambia, utamaliza shida zako zote, na hakuna njia nyingine
Zaidi.
zaidi ya kuikabidhi roho yako kwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kivipi?
Kinachokimaanisha hapa ni kwamba hayo matatizo yako yote yanayokusumbua, Bwana wetu Yesu Kristo hakuna linalomshinda. Yule Yesu aliyetufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, mimi na wewe, matatizo yako yote yote
Elezea habari zako za Yesu Kristo. Zitanisaidia nini?
Lisa, unataka kufanya nini? Naona roho ya shetani. Shetani ameikamata roho yako Lisa. Inabidi tuombe ili roho yako ipate kufunguka. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tazama namleta mtumishi wako Lisa. Baba, nikiamini macho yako. Lisa, unanikatisha maombi.
Sina muda mchafu. Mchizi.
Ina maana mimi chizi?
Eh?
Lisa, Lisa, muogope Mungu. Lisa, acha dharau rafiki yangu. Lisa, Lisa, Lisa ananikatisha mimi maombi. Lisa.
Dani, unajua yani ninapokuambia matatizo ujue ni matatizo, ni matatizo kweli. Unajua nyumba yangu imekuwa ni nyumba ya maajabu sana.
Unasemaje
Yaani mke wangu pamoja na shemeji yangu, yani huwa mara nyingi hutokewa na matatizo yani mle ndani ya nyumba. Yani kuna vitu vinawatisha kila wakati na nashindwa kuelewa kwamba ni vitu yani nashindwa hata kuelezea, yani sijui nielezeje.
Labda mimi nimesikia mambo ya vitisho, mara vitisho. Ni vitisho vipi ambavyo vinahisi kwamba vinawasumbua zaidi hasa?
Yani unajua yani ni vitisho, yani sijui nisemeje kwa sababu yani kuna mambo ya ajabu ajabu yanafanyika pale nyumbani kwangu.
Labda nikuulize kitu kirahisi. Tangia wewe ulipoweza kumuuliza, ukakaa naye chini mkazungumza, ulishawahi kumuuliza swala kwamba wale watu wanawafahamu?
Hapana, aliwahi kuniambia kwamba hawajui.
Kazi ipo. Lakini kwa upeo wangu haraka haraka kwanza, kwa jinsi nilivyozoea mambo ya Kiswahili, mimi nahisi kwamba hili swali litakuwa ni masuala ya zindiko hasa. Zindiko ndio kitu gani?
Sijui ndio kitu gani.
Nife.
Eh?
Ina maana zindiko hujui? Hey.
Dani, hebu acha masiara. Hebu acha masiara.
Lazima nicheke kwanza kaka. Utu uzima wote uliokuwa nao hata zindiko hujui. Zindiko huwaga ni swala fulani ambalo huwa linapenda kuwekwa katika nyumba zao, hasa milangoni. Lakini baadaye unakuja kukuta madhara kama haya ambayo yanakukuta wewe, kuja kuwa kero na usumbufu pia.
Lakini mbona katika nyumba yangu sijaweka kitu kama hicho? Hakuna kitu kama hicho.
Kweli.
Ndio nakwambia.
Sasa kama sio zindiko, bali mimi nahisi itakuwa masuala ya kimila, kwa sababu inaonekana shemeji hajawahi kwenda kwao kusalimia hata siku moja, au kipindi alipotoka kwao hakuweza kuaga na kuja katika mazingira kama haya.
Hilo ni kweli, ana muda mrefu hajawahi kufika nyumbani kwao. Lakini hivi inaweza ikawa ni sababu kweli za msingi.
Basi swala zima ambalo tulikuwa likimdiscourage yeye ni masuala hayo ya kimila na desturi.
Lakini Dani, unapokuwa unaongea hivyo kwamba tunadharau. Unajua kuna vitu vingine yani sijui nikwambieje. Yani vitu visivyoonekana. Mimi yani nashindwa kuviamini kwa kweli, sikudanganya.
Lazima usiamini, sababu sasa hivi Uafrika wako ushapoteza. Unajua tayari ushapotea, wewe ni mzungu, umesoma Ulaya, umefanya kazi zetu nyingi Ulaya, mwenye elimu yako kubwa, utakumbuka vipi mazingira haya kwetu sisi Afrika? Wewe ni Mwafrika wa ngozi tu kaka. Eh?
Okay. Kwa hiyo Dani, unanishauri.
Fanya kila mbinu shemeji aje Mwaga na pia uweze kufanya sherehe fulani.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba atakapokuwa amefanyia hayo matambiko ya kimila, kila kitu kitakwenda sawa?
Lakini ukidharau tu, basi yatakayokukuta haya ni mara tano ya hapa. Zingatia.
Okay. Nitajaribu kufanya hivyo.
Kama ukifanya, lakini waga mnadharau vitu.
Ni kweli kitu kama
Lakini ashamkuta kama haya.
nafanya. Sawa ndugu yangu.
Nashukuru.
Na nikaamua kuja kwako. Sasa unajua wewe ushaingia sana mitaani. Kiswahili unajua sana.
Lazima niujue kwa sababu sisi Waafrika, Mwafrika siku zote ana asili ya Kiafrika.
Unaona?
Ni lazima achukue mila na desturi za Kiafrika. Hili ni jambo
Lakini unapozungumzia hivyo unakosea kidogo. Mbona mimi ni Mwafrika lakini mbona vitu kama hivyo sijui.
Ushajiweka katika ile uzungu kwa sababu sasa hivi mna elimu zenu, mmeenda kusoma Maulaya huko, basi mila zenu na desturi zenu mmekuja zisahau.
Haya kaka, basi usijali, narudi nyumbani.
Inshallah. Karibu, karibu sana.
Haina noma kaka. Tuko pamoja. Jamani, leo kidogo na habari njema.
Mhm.
Manake naweza nikaziita kwamba ni habari njema. Leo nilionana na Dani na nikamwelezea matatizo hapa nyumbani kwetu na alinishauri kitu.
Kitu gani?
Alijaribu kuniambia kwamba huenda hamjaenda kufanyiwa tambiko la kimila nyumbani kwenu.
Ya, ni kweli. Umepita muda mrefu sana tokea tutoke kijijini.
Okay.
Hatujafanyiwa tambiko mpaka leo hii.
Hivi kweli shemeji, tatizo linawezekana lilikuwa ni tambiko la kimila?
Kwa mujibu wa maneno ya Dani, anadai kwamba inaweza ikawa ni sababu. Na mimi niliona kwamba kweli inaweza ikawezekana. Unaona eh?
Sasa
Yes.
yani, kutokana na alivyokushauri wewe umeamuaje yani?
Mimi nachoona ni bora tuelekee kijijini ili kusudi nikafanyiwe tambiko la kimila. Eh?
Sawa mume wangu.
Shemeji nawe unasemaje jamani?
Sina msemo, kwani hata kama leo au kesho nipo tayari twende.
Kweli?
Kweli.
Okay, sasa mimi nafikiri haina haja ya kupoteza. Hebu nendeni mkajiandae ili kusudi kesho tuweze kuelekea kijijini. Mke wangu.
Sawa.
Okay.
Ngoja tukajiandae.
Haya, asante. Chacha? Chacha Malanya. Eh?
Sema bosi.
Safi tu.
Za saizi. Kwema kabisa.
Kwema.
Vipi?
Hebu peleke ile begi katika gari.
Ah, bosi leo vipi? Mbona uko hivi?
Salama tu. Tunaelekea kijijini kidogo, lakini nafikiri Mungu akipenda kesho tutarudi.
Sawa sawa, bila shaka kwa sababu sio kawaida yako kutoka hivi ndio maana.
Yeah. Kawaida kaka.
Sawa.
Poa poa. Lisa. Mambo gani tena hayo? Fanyeni haraka bwana.
Anisha! Fanya haraka.
Chacha. Sasa sikia.
Ndio.
Sisi tunakwenda kijijini, sawa? Kwa hiyo hakikisha usalama ndani ya nyumba kama kawaida.
Ndio. Ah, bosi wewe kuhusu usalama ondoa shaka. Yaani wewe kunileta hapa ina maana umeniamini mimi. Na naomba uniamini kwa sababu hakuna mpumbavu yoyote ambaye anaweza akaja akanitisha mimi.
Haya. Fungulia geti basi.
Vipi huko mama?
Na uko nzuri tu shangazi yangu, si nzuri sana.
Hamjambo. Mimi nimefurahi kuwaona. Haki ya Mungu.
Bibi amekuwa anabadilisha.
Yaani kubadilisha muda wote huo.
Mwaka mzima kubadilisha jamani. Mbona mwenzao hajabadili sasa?
Nilikuwa nimebanwa vile.
Eh.
Nzuri. Safi. Salama. Lakini sio salama sana jamani. Yaani shangazi, kilichotutoa tuleta hapa na matatizo. Mimi mwenyewe yani sio salama. Maanake kila siku matukio yani hayaeleweki. Yaani mara ndoto za ajabu zinatokea,
Wewe dada, umeingiaje ingiaje humu ndani? Sina muda wa kupoteza na kuuliza umeingiaje ingiaje humu ndani. Nitakufinyanga finyanga nikutupe nje ya fence.
Naitwa Jini Samira.
Eti naitwa Nyinyi Tamira.
Na hapa nimefuata roho yako.
Huwezi Samira. Huwezi.
Usiogope Chacha. Kazi yangu haitachukua muda mrefu. Dakika chache tu.
Mkawase kuya wasile mavumba, kuya wasile fungo magona, chifupi chiselewende, maana chogenda chogenda uma. Mkawase kokoko ngalia kae ngalia kae kojona. Muwaachie hawa watoto, wanapata matatizo, wanaona mavitu ya ajabu. Hii mambo tunafanya sisi kutokana na jadi na jadi. Mmetuachia sisi, sasa tunawafanyia watoto ili waondokane na mabalaa na matatizo, wakaishi vizuri. Kawaseni, kawaseni kokoko angalia kae kawase, chifupi chiselewende. Kawase mavumba na mtambika. Kawase kwa usile fungo magona. Kawase. Mwaga huku. Haya, punguza nyuma huko mbele. Nyuma kidogo. Haya. Mwaga huko kwako. Mwaga mbele. Mwaga nyuma. Kina babu, kina bibi, narudia, narudia na tena. Tunafanya hii tambiko kuwatambika watoto. Hatuna mambo yale makubwa, sijui nini, sijui nini. Kila watu na mila zao. Sisi mila zetu ndo hizi. Unatoa chakula, maji, wanakunywa. Mila zingine wana mambo mengine mazito mengi, lakini sisi mambo yetu mepesi, mradi uongee na shida za watoto uzitaje. Kwa hiyo wanangu, mpaka hapa tumemaliza. Na waombeni mwende salama, mkakae salama, matatizo ya waondokee, mtakuwa salama usalimini, mradi mmewatambika kina babu na kina bibi. Sawa wanangu? Haya, asante wanangu, nyanyukeni wanangu.
Tumemaliza. Haya. Nyanyukeni nendeni mkabadili ili mpate kwenda salama usalimini. Haya haya.
Uchacha vipi? Au ndo katoka?
Kama huyo usingizi ushampitia basi.
Yaani hebu nenda kamwangalie huko. Nimechoka, nimechoka.
Lisa mke wangu. Matatizo gani Lisa? Kitu gani kimetokea? Mimi namwamini sana, mlinzi mzuri.
Anisha, fanya haraka tuondoke bwana. Si tunaondoka.
Tafadhali mke wangu, kuomba kidogo kae tuongee.
Mimi nimechoka, kila siku vitisho humu ndani. Tuache tu tukapumzike kwa Sasha.
Tafadhali mke wangu, naomba usiondoke. Kwa sababu tatizo yani sio kukimbia tatizo, tatizo ni kulitatua mke wangu.
Mimi sikimbii tatizo. Vitisho na kila siku naambiwa kwamba nitauawa mimi.
Hapana mke wangu, hakuna atakaye kuwa mbele yangu mimi. Na kama atajitokeza mimi nitamua kabla hajaanza kukuua wewe mke wangu.
Kwa hiyo muda ule ambao utakaokuwa nimekufa na wewe ndio utamuua, sio?
Hapana. Mimi nitawahi kumuua Lisa. Usinifanyie hivyo mke wangu.
Sikia Baruti, Ngoja tu tukapumzike, utakuwa unakuja kutuona. Matatizo yakiisha tutarudi.
Sawa mke wangu, nakubali.
Umekubali au?
Sina jinsi mke wangu.
Tunaondoka.
Salimia sasa. Bye.
Chukua mzigo.
Hello, mke wangu.
Halo.
Yes, bado tupo. Nipo hospitali.
Hospitali? Kuna nini?
Dani amelazwa.
Dani amelazwa?
Ndio, tena na wakati ni haraka sana.
Hospitali gani hiyo?
Tuko Msisili hospitali.
Haya, poa, tunakuja. Njoo tukwambie tuone basi.
Okay, basi fanyeni haraka basi. Asante.
Yaani matatizo hayaishi. Yaani amelazwa.
Nini? Ndo magari bwana mimi. Sikiliza basi. Shika hii kadi. Okay, ngoja tuwahi hospitali mara moja. Sawa. Wewe endelea tu kula eh.
Singekula hata kidogo. Leo minyama. Nikusanye hizi sahani. Leo
Vipi hali ya Dani?
Hali ya Dani mke wangu kama unavyoiona. Yaani tangu nimleta hapa ni hajapata fahamu kabisa.
Na vipi kuhusu dokta akasemaje?
Dokta Aliweza tu kunishauri kwamba yani tuangalie upande mwingine wa pili. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri ni wewe tu kufanya.
Shemeji,
Naam, shemeji.
nilikuwa nina wazo. Huo upande wa pili ambao unauzungumzia, unaonaje tukaenda kanisani akafanyiwa maombi na mchungaji? Pia itakuwa ni sehemu ya matibabu.
Mimi naona tu bora tumpeleke kwa mganga.
Ni kweli Sasha, bora twende kwa mganga. Jamani, Lisa, mpaka leo mnaamini masuala ya kishirikina jamani?
Lakini shemeji, sikiliza. Mimi nafikiri nilimuelewa dokta kwamba angalieni upande mwingine wa pili. Mimi nafikiri alimaanisha kwamba tukaangalie mambo ya kimila kwa sababu unajua Tanzania tuna makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo huenda ni mambo ya kimila ndio yanatakiwa afanywe.
Hapana. Hapana. Sikia niwaambie kitu. Kwa hilo mimi sipo ninyi. Kwa hilo mimi siwasupport. Na kwa sababu hiyo basi mimi sioni sababu ya kuendelea kukaa hapa.
Ina maana hata kwenye matatizo hutaki kutusaidia?
Hapana, sitaweza. Nimewambia kwenye matatizo twendeni kanisani tukamwombea huyo mtu. Mimi na uhakika atapona. Mmeshafanya mambo mangapi kwenda kwenye matambiko, kwenye manini? Mpaka leo kiko wapi? Kwa elimu.
Shemeji, wewe nenda tu, wewe nenda. Kwa sababu yani wewe nenda.
Na
Sawa.
mtakapobadilisha mawazo mtajua wapi kunipata.
Hatukutafuti, wewe nenda. Sawa. Hapa ni kufanya mpango, ni kumtoa hapo hospitali tukampeleka huko. Hilo ndio jambo lilobaki.
Fanya haraka basi tumpeleke.
Oya. Njoo niko peke yangu njoo, nalia ukiwa njoo niko peke yangu mimi. Niwalele njoo niko peke yangu ho, nalia ukiwa njoo niko peke yangu njoo. Ukiwalele njoo niko peke yangu njoo, nalia ukiwa njoo niko peke yangu mimi nalia.
Washa. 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 Hey, washa. Washa. Haya. Tatizo lenu dogo sana. Tatizo lenu nalifahamu.
Unalifahamu
Ndiyo, nalifahamu tatizo lenu.
tatizo gani?
Unataka kujua tatizo?
Ndio.
Haya, nitakueleza baada ya matibabu ya mgonjwa. Hicho lenu dogo sana. Kwa mshindo ndio mwisho wa matatizo. Haya, wanchani ule leo ya marachi. Mbona nikukaya mgonjwa. Haya, nchooni mizimu tuje tumuamushe huyu na mgonjwa hapa na uma. Aletwa na mgonjwa huyu ni wenu, sio wangu. Nchooni hapa tumuamushe huyu. Kaya. Hele bantu bane bugancha bangu nilira mlimbore bugancha bane kulongoda bane marachi no yenu kara ni bugancha bane kunora. Bangu. Newo no yenu kanora bane kara bane ni mwanta mudu kuchirani mgonjwa bane na ruma. Anatamwa sema marachi ne kuikara kukura mudu bane kukaya. Kunora bane kanura mundu nenge kare kurama bane kusimunika kurama yako bane marachi. Ulile chirebere yangu ne bagancha bane ulile chirebere bitera ulile chirebere michimu umuramusha uyu leo. Aramuke bane nova. Aramuke ngonza bane. Aramuke bai. Aramuke mwana nova bai. Bai. Aramuke bane kusimunika ngondo. Hai oh yani. Bai. Aramuke bugancha bane. Mibora yene kukara marachi nova yene. Nibugancha. Hai ndamuka. Mukire ngondo bane. Iranu bane chirebere iranu bugancha nova yene marachi. Iranu bane muremore kunova yene bugancha bane. Bamba naro bai. Hai bane. Tamiri ngondo baba. Ah yes. Hey. Hai bane. Okudi. Umugirano bane. Mukire kwa bugancha. Hai kirano marachi. Ibugancha bane.
Bana.
Haya bane kulongora bane marukachi nomba.
Unaniona?
Ayene kukhala kulambo.
Yeah, unanifahamu?
Haya bane.
Sadi.
Haya kwanza muwasha mumuchike kwanza. Sikira muwasha mumuchike ili akili yake irudi salama. Haya kaa pale. Habari eh? Haya, haya salama. Muba yana mrugachi, mbura chile bure ayo mrugachi muno. Sawa hai. Hadi ungari buyagiri ungana gari we buyagiri ungana che. Ayo.
Kwani mume wangu, kumbuka ulifanya kitu gani mpaka matatizo yanaendelea kutukumba hivi?
Yaani hata mimi mwenyewe sijui. Sijui chochote wala sikumbuki chochote.
Hujui kabisa?
Sijui. Yaani mimi mwenyewe nashangaa mganga anavyoongea. Yaani sikumbuki chochote. Labda tukamuulize.
Sawa, itabidi tu tumuulize ili tuweze kujua tatizo ni nini.
Sawa. Sasa mimi naombeni nirudi nyumbani. Unajua nyumba nimeiacha peke yake. Yaani kwa hali ya usalama pale nyumbani unavyojua itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo naombeni niende nyumbani mara moja.
Uende wapi?
Niende nyumbani.
Hakuna kwenda nyumbani.
Sasa una sababu gani za kukata mimi kwa nyumbani? Wakati hali usalama pale nyumbani unaijua. Nyumba imebaki peke yake.
Basi Nisha ataenda ili tuendelee kumuuguza Dani tujue mwisho wa hili tatizo.
Sasa Lisa, Anisha atafanya kitu gani? Huyu ni mwanamke tu.
Acha Anisha aende akaangalie usalama wa nyumba, sisi tutabaki hapa kumuuguza Dani mpaka apone. Amsha mdogo wangu. Nenda nyumbani kaangalie usalama.
Mimi nitaenda dada.
Sawa basi. Fanya haraka basi uende.
Shemeji Baruti.
Nauli? Natosha.
Kwa dada.
Baba.
Haya shemeji.
Haya, poa. Shoko.
Waja che. Mwali wangu uko wapi? Mwali wangu namuona. Mwali wangu we uko wapi? Mwali wangu namuona. Mwali wangu uko wapi? Mwali wangu namu. Wanajima uko wapi? Wanajima nakuona. Ay, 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 ay. Ni balaa sana Najma leo. Na ni balaa sana. Haya. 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 Haya, kaa vizuri. Ancheni bagenu bamichigo yangu cha. Tatizo lenu dogo sana sana. Kwa mchindo ndiyo mwisho wa matatizo. Tatizo lenu dogo sana nyinyi.
Sasa mganga, unaweza kutuambia tatizo ni nini?
Unataka kujua tatizo? Tatizo analo huyu mumeo. Huyu ndo analo tatizo.
Mume wangu?
Hai.
Mganga, mimi na matatizo?
Umesahau?
Tatizo gani?
Umesahau? Hey, haya, nitakukumbusha. Najma. Haya. Mweleze tatizo, mkumbushe huyu. Tizameni pale. Angalia pale. Unamkumbuka huyu?